Na mshabiki wa Simba Sports Club hapa akiwa ameficha jezi yake kwa mara ya kwanza. Mbona mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Safi, mambo yanakuwa.
Kama kawaida.
Mbona naona hapo ulikuwa umetinga uzi wa njano lakini sasa hivi unakwenda kuvua unabaki na wekundu wa Msimbazi.
Blaza HIC. So wote wanaovaa njano kajua Yanga. Hii Chelsea ya ugenini. Nadhani wewe mwandishi unaijua. Hii ni Chelsea ya ugenini. Mimi ni Simba. Sawa. Leo Chelsea sinacheza?
Ndio.
Nilikuwa na timu yangu Chelsea leo inacheza hii hapa hii. Na huku Simba ilikuwa tunawakilisha hapa kuja kuangalia mambo.
Sema utata bro. Ni kwamba zipo rangi nyingi za Chelsea, kuna blue, kuna nyeupe, ukaamua leo vae.
Upi? Niliamua leo nivae ya njano. Niliamua leo nivae ya njano, The Blues, Chelsea, Simba Sports Club.
Pengine ulikuwa labda una maana nyingine ya tofauti na hiyo ambayo unaizungumza hapa.
Hayo mawazo yako wewe, sio mimi.
Hakuna maana
Hamna mada nyingine, mada ndiyo hiyo. Leo Chelsea anacheza si kwa hiyo lazima nivae jezi yangu ya Chelsea. Nikitoka hapa naenda kuangalia.
Okay, all right. Basi tukiachana na hayo ni kwamba mchezo wa leo umeweza kutamatika. Mpinzani wako Young Africans, mtani wako wa jadi amepoteza kwa mabao 2-1. Je, mchezo huu uliutizamaje ama uliuonaje?
Mchezo nimeutazama, nilichogundua mimi quality.
quality.
Quality ndio imechangia kila kitu. Asilaumiwe Nabi, asilaumiwe Aziz Ki, asilaumiwe nani. Blaza, quality ndio imechangia.
Uwezo umepishana.
Yeah, Yanga hakuwa na quality ya kufanisha na wale jamaa. Uwezo ndio umesababisha Yanga apoteze mchezo. Kokote kule, hata ingewakajua. Tena ingewakajua yangefika zaidi ya yale. Yeah.
Naam,
Mvua itushukuru kidogo.
Yani mvua hiyo waishukuru. Hii mvua kidogo imechangia changia. Lakini bila mvua. Waangalie jamaa pesa zao walivyokuwa wanapita. Sawa. Leo kila idara, brother, ukimwona Aziz Ki anatolewa. Ukimwona Aziz Ki anatolewa.
Afu usisahau kazimia mwanangu, mwisho ukasahau kazimia.
Kumbe kazimia.
Wote hao mashahidi. Wallahi nakwambia.
Mimi nilipoona goli ya pili nikaondoka. Kwa sababu sijajua kilichoendelea huko nyuma.
Amezimia, nakwambia. Wote mashahidi hao.
Kazimia Aziz Ki. Basi kama kazimia ndio hivyo, lakini Mungu mwache aitwe Mungu.
Kaondolewa na machela pale wote tunaona pukupuku.
Mungu amebalance mzani. Burudani saizi.
una kwamba kwako ni sherehe,
Hakuna hivi wala hivi.
Kwetu sherehe tangia wametinga penali jezi mitaani mwanangu kero.
Hakuna hivi wala hivi. Lakini mimi nilishangaa kitu kimoja. Fainali kama hii sijaona hamasa yoyote ile. Nadhani walijua. Mimi nilitegemea mitaani tutaona mabango, sawa. Kwenye roundabout tutaona mabango kibao kwamba jamani kuna fainali. Lakini tulivyokuja hapa, hata hapa taifa hapajabadilika. Taifa iko ile ile, hatujaona chochote kusema hii fainali, hatujaona mitaani kuna mabango yanaonyesha kwamba kuna fainali. Yaani tumeona vitu vya kawaida, kwa hiyo ina maana walijua.
kana kwamba ulikuwa unategemea kuona ikitangazwa kwa ukubwa zaidi ya chochote.
Ni kweli ndio iko hivyo brother. Ukiona Katari, sisi tutegemea wiki nzima hii. Sawa, mabango mitaani tuyaone, roundabout tuone vitu kibao. Tunajua kabisa kweli kuna fainali. Tunakuja hapa Taifa, tungeona mabadiliko ya fainali. Lakini hatujaona mabadiliko ya fainali, tumeona kama tumekuja kucheza na Geita Gold au KMC. Kwa hiyo walijua. Na ndio maana wakuandaa, walijua kabisa tutapata hasara.
Je, unaona Young Africans kuelekea mchezo wao wa pili wa tarehe 3 kule Algeria wakienda kufanya kitu?
Kwenda kukamalisha ratiba tu.
Subutu. Wewe mwenyewe mwandishi unaweza ukaona, ingekuwa Ulaya sawa, lakini Afrika, baadhi Afrika nyumbani. Ukikosa nyumbani, kwani Simba sasa alishinda hapa? Tukaenda kule. Ametoka nani? Afrika blaza nyumbani.
Naam.
Ukikosa nyumbani finish. Yaani ishaisha. Yaani hapo ndio wajua kabisa ishaisha. Wasubiri tu hapa. Ligi imesimama kwa ajili yao.
Naam.
Basi na sisi tunawasubiri. Tunawasubiri.
Hapo awali ulizungumzia kuhusiana na quality, lakini sasa hivi pia unazungumzia kuhusiana na habari ya nyumbani. Ni kitu gani hasa ambacho kinakufanya mpaka kumuona Yanga akienda kupoteza
Nilitegemea nyumbani atafanya vizuri, sawa. Wale jamaa quality yao ilikuwa sijaiona. Lakini nilipokuja nimeangalia kipindi cha kwanza nikawa na 100%. Wakishindwa kushinda hata sare watapata. Nilipoangalia quality yao ilikuwa sijaiona ile timu. Leo nikasema hata sio kweli. Nilipoiangalia kipindi cha pili Yanga kasawazisha, nikasema anaweza kaishia sare. Nilipoona pili nikaona yale yale.
Yaani kama alikuwa anamsubiri tu achomoe watu waweke.
Yani kwa kifupi jamaa alikuwa na alijua tu. Hiyo anachoomba ndege ya mashabiki ile siondoke. Ndege ya mashabiki siondoke.
ndege ya mashabiki?
Si mama akasema katoa ndege. Isiondoke, hasara hii. Maana hii hasara ataenda kule hasara tu.
Kana kwamba mama kitu anachokifanya ni anapoteza pesa.
Hapana. Hapotezi pesa. Ila kwa hatua hii ilipofikia asitishe tu.
Asitishe.
Asitishe saizi, asitishe.
Wakapambane wenyewe.
Wakapambane tu wenyewe basi, warudi hapa waje kumalizia ligi yetu ya madafu, tutukane mitaa. Lakini saizi hawezi kutukana.
Leo jezi zitavuliwa.
Wana heshima. Wana heshima saizi.
Lakini